Sema niseme hili neno, nachukizwa sana na wababeshaji kuandaa vikundi vya vijana kama hawa, kuwakusanya na kujifanya kama ni academy au timu ya mpira, alafu upande mwingine wa shilingi wanafanya visivyo ndivyo. Nachukia udhalilishaji. Kijana huyu ana ndoto zake. Leo ukimuumiza kisaikolojia alafu akasikia malengo yake, tayari mpaka sisi viongozi tumetuumiza. Hatuko tayari kufumbia macho hilo. Dullah Sande, najua huko peke yako, kuna viongozi wenzio, lazima ufanye strong vetting kwa watu ambao unawachagua kushirikiana na wewe kwenye kuwalinda watoto hawa. Tukigundua chochote tofauti na hicho, hatusimamii hapo, tunachukua hatua za kisheria tena kali sana, na ikiwemo kukifunga kituo hicho mara moja, lakini na muhusika alifanya tukio hilo tunamchukulia hatua za kisheria dhidi yake.
Kituo ambacho kimesajiliwa rasmi mwaka 2016 katika Baraza la Michezo. Ni kituo ambacho kipo mtaa wa Mbuyuni mjini Unguja, ama maarufu maeneo ya Kobaharesa. Kituo chetu cha Dullah Sande Talent Sports kina watoto karibuni 220 kuanzia miaka 5 mpaka miaka 17. Na yote hii ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika kampeni zake, na baada ya kuingia madarakani Rais Mwinyi amekuwa akisikika sana kusema kuwa anataka Zanzibar mpira urudi katika heshima yake na hadhi yake. Vile vile zianzishwa academy kwa kuibuliwa vipaji. Kwa hiyo Dullah Sande Talent Sports, kwa kuona umuhimu na kumtukuza rais wetu Mwinyi, tukaona tuanzishe academy hii, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo imesimama na inshallah kwa uwezo wake itaendelea kusimama. Lengo la kukutana hapa leo, tuna ziara kimichezo, tunakwenda jijini Dar es Salaam, na tukiwa Dar es Salaam tutafikia katika maeneo ya Fire na tutacheza michezo mbalimbali. Tutacheza Azam na timu ya Azam, tutaenda kucheza Kigamboni na Kambiaso, tutakuweko Ubungo, tutakuweko uwanja Sunderland ama maarufu Jakaya Kikwete. Kote huko tutacheza mechi ambazo na watoto wenzao wa under 14, na tayari mipango yote iko vizuri.
Sawa jamani. Kwa hiyo mimi natumia nafasi hii kama makamu mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya soka la vijana, mamlaka ambazo za usafirishaji, kama hakutakuwa na kielelezo au ushahidi tosha ambao shirikisho umeutoa kuwabariki vijana waende wasafiri, basi lazima wawazuie, kwa sababu uharibifu wa vijana wetu kisaikolojia kama kusema rais, lakini pia kumekuwa na ongezeko la watu kusema wanafanya inter school ama tuseme academy, lakini hatujui kama kweli wanayo taaluma, wanatokea wapi, na kweli kweli kama kweli wanawafundisha watoto kinachotakiwa. Kwa hiyo naomba sana sana mamlaka zinazohusika, kama leo tunasafiri na Dullah Sande, lazima aonyeshe kama kweli shirikisho safari hiyo imebarikiwa, lakini pia.
Ya wazee wa watoto. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia leo kukutana hapa, watoto wetu, wajukuu zetu na wazee wenzangu wenye watoto. Nashukuru kwa kunipa nafasi hii kutoa shukurani kwa niaba ya wazee wa watoto. Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, na nashukuru na nimefarijika sana kwa kukutana watoto wakawa wanashadihishwa kimichezo na wazee wakawa wanashadihishwa pamoja. Pia nashukuru uongozi unapokwenda, na Mwenyezi Mungu aubariki, awajalie kheri na kazi njema, manake kukaa na watoto peke yake ni mtihani. Mwenyezi Mungu awaongoze, wasitokee vishawishi wa kuwabadilisha, wasitokee.